Muda wote ndio inayoongoza, na wenzangu wameeleza ni mambo gani ambayo tuyatilie mkazo na hawakumaliza yote. Ni aibu sana mtendaji afisa elimu kata ni mwanamke, alafu kata yake ya mwisho. Unajua wanawake ni watu ambao wanapendaga, yani vitu vyao huwa ni super super hivi. Mtaona hata mambo ya Mama Samia yatakuwa super super hivi. Nasema uongo? Yaani mwanamke ikiwa mambo yake ya mwisho mwisho, yani anaugua kabisa. Na sisi tuna tabia nyingine ya kutokujali kujali miongoni mwetu. Tujirekebishe. Tujirekebishe. Na serikali kwa kuwajali ninyi kundi hili inawapa sio tu mshahara, lakini inawapa na nyongeza fulani. Posho ya madaraka. Inakupa wewe afisa elimu, inampa mtendaji kata, inampa mwalimu mkuu. Diwani apate posho ya madaraka kwa kutambua umuhimu wenu na nafasi yenu katika jamii. Sasa hapa Kongwa, matarajio yetu ni kwamba mtatutoa kwenye ramani hii ambayo ni mbaya, ambayo haipendezi, yani haturidhiki nayo. Sio kama ni mbaya kiiva, lakini haturidhiki. Mara kadhaa kwenye Moko tumekuwa wilaya ya mwisho kwenye shule za msingi hasa, kwenye sekondari kidogo afadhali. Kwa hiyo hebu tunapotoka hapa tutoke tukiwa tumebadilika. Hii habari ya matofali 100,000 anayosema DC, sisi ndio wakwenda kusimamia kila kijiji. Ndugu zangu wa elimu, msibaki tu si kazi yetu kufundisha bwana, alafu basi, lakini mazingira ya kujifunzia na kufundishia haiwahusu. Hapana. Tunataka kuona capitation, hela za capitation zikifanya kazi. Zile sisi kama bunge tunafikiria kuiambia serikali zifutilie mbali hela za capitation. Kwa sababu tukiulizana hapa kazi yake nini? Na ni mabilioni ya shilingi, na ni first charge serikalini. Naweza kama first charge nafikiri tunaelewana. Yaani hela ya makusanyo ya mwezi inapogawanywa, kusanyo la, yani matumizi ya kwanza capitation. Na kitu. Tumetuma mkaguzi wa ndani majuzi amepitia huko, disaster. Disaster ile nyinyi maafisa elimu kata hampo. Kuona kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha ile. Ile ni fedha ya serikali kama fedha nyingine. Mnataka walimu wakuu tuwafunge hao? Mnataka tuwafunge? Kwa nini wanatumia hela vibaya? Mnaangalia. Hakai hata na walimu wenzake kusema tumepata kiasi hiki, kwa hiyo tufanyie nini, turekebishe wapi, na hakuna. Yeye tu mradi ameitwa mwalimu mkuu, anaamua anavyotaka yeye. Kwa hiyo anavunja hata ule umoja wa kundi zima la staff yake. Analivunja, anavunja nguvu. Kwanza yeye anapata motisha ile kama mwalimu mkuu. Halafu ikija capitation yake yeye tena, hata ikiwa wewe utafundisha kwa moyo, utavunjika moyo. Kwa hiyo tukafanya kazi na sisi ndio wakubwa wao, watendaji wa kata, sisi ndio mainjini. Bungeni nanyi tukaona ni muhimu, tukapitisha na serikali ikakubali ile 100,000 moja ya kila mwezi. Kila mwezi nyongeza kidogo. Si mnapata? Maweo? Hamjapata? Si mmeshapata? Na mimi huku wilayani nasimamia, nikifika kwenye kamati ya fedha kitu cha kwanza, maweo wangu wamepata ile hela. Wananijua wahasibu. Jibu nataka kusikia wamepata, ndio tunaelewana. Mambo mengine. Kwa hiyo wenzangu wameeleza, sina haja ya kurudia. Watoto wale chakula cha mchana. Kwa mfano mashamba ya shule yale, wakati wa kiangazi anaambiwa kila mtoto alete mbolea kwenye kibakuli tu. Mbolea ya samadi. Wanaleta, wanaleta, wanatupa shambani, wanatupa hapa, wanatupa hapa, wanatupa hapa kwenye shamba lao lile la shule. Nisikilizie, hata kama ni eka 10 hilo shamba la shule. Tulime alizeti, tutapata alizeti kiasi gani? Sasa hivi gunia moja 100,000 la alizeti. Tukiuza alizeti ile, tukanunua mahindi, ni chakula cha shule cha mwaka mzima, huna haja ya kumsumbua mzazi. Na shule zetu karibu zote, kama si zote, ukiacha za mjini mjini hapa, zina mashamba. Kwa nini pale hakuna chakula cha mchana? Kama sio kwamba tumeamua tu sisi wenyewe. Watoto hawa wakalima chakula chao ili wazazi tuwashughulishe na mengine. Kwa ndugu zangu, kwa kweli, yani ajenda za elimu, utoro ni sisi, sijui mimba za utotoni wa kufuatilia ni sisi, yote yale yanayorudisha elimu nyuma ni sisi, mambo yanayovutia watoto kwenda shuleni.
Shule nyingine utafikiri sio shule, haipendezi, ya ovyo, imepauka. Ni sisi. Kwa nini shule ipauke namna hiyo? Kwa nini shuleni pasipandwe miti pakapendeza, miti ya maua au maua yenyewe, mawe yakapangwa vizuri? Ni nani wa kulaumiwa? Mtoto anapenda kwenda shule kama kuna kinachomvutia. Amesema mwalimu hapa. Mimi ninakumbuka nilivutiwa na vitu viwili. Kwanza, bendi ya shule. Ilikuwa akipita mtaani pale pele pele na zile bendi yao mikono inapokwenda namna hii. Yaani nilikuwa napenda kweli kweli. Kwa hiyo nikaanza kuwasumbua wazazi, na mimi nataka kwenda shule. Ili niende kwenye bendi tu ile na mimi nipange foleni nipige kwata. Sasa bendi zimekufa shule zote nafikiri sasa hivi hamna. Lakini kitu cha pili kilichonivutia ulikuwa ule mpira. Maana ule mpira mkubwa huu, mpira huu kijijini enzi hizo ni shuleni peke yake ndio upo. Sasa kwa sababu upo shuleni peke yake, na mimi nataka niingie shule nikacheze ule mpira ule. Nikautest, maana tunapiga mpira wa masambi. Sasa nautaka ule. Na ili uweze kucheza mpira ule lazima uwe mwanafunzi. Vitu hivyo vitu nakumbuka vilikuwa vinanivutia sana. Kwa sababu nilikuwa msumbufu sana, basi nikaandikishwa shuleni. Kumbe mimi umri bado. Kwa hiyo mwalimu anapoita majina, alafu anaita jina la mwisho, Job Ndugai, nipo. Kumbe mimi nikisema nipo hata kwenye daftari simo. Nadanganywa tu. Na niliingia katikati mwezi wa 7, si wa 6, wa 7 hivi. Lakini mwisho wa mwaka nikawa wa kwanza darasani. Sasa wataniachaje kwenda darasa la pili? Nikabidi niende darasa la pili na wale wengine bila kuandikishwa darasa la kwanza. Kwa hiyo kila mtoto ana kitu ambacho kinamvutia shuleni. Ndugu zangu, nilipenda muelewe tunawapenda sana, tuko pamoja na ninyi, tunawategemeeni, mkishirikiana na waheshimiwa madiwani na timu yetu yote ambayo wengi wao wako hapa, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na wadau wengine wote na wale wakuu wa idara nyingine. Tukishikamana kwenye eneo la elimu tutafika mbali, na tukijikomboa kwenye elimu hata haya mengine yaliyo mengi yatajitatua yenyewe. Ndio maana mmeona mimi tuwaite hapa ili tuje tuambiane uso kwa uso, ili mkuu wa wilaya atakapovaa sura ya kazi basi tusilaumiane.